Jana Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi huyu hapa Mohamed Dewji walifanya kikao, lakini wenyewe wanasema bodi ya wakurugenzi ya Simba imekutana na bodi ya washauri ya kujadili mambo mbalimbali ya klabu ikiwemo tathmini ya msimu uliopita na mipango ya msimu ujao ikiwemo usajili. Kwa sisi tunaowajua watu hapa, huyo Jaji Mihayo, si ndio? Huyu mjumbe wa bodi, si ndio? Huyu hapa Mangungu Murtaza mwenyekiti, si ndio? Huyu hapa Aden Rage, si ndio? Huyu hapa mzee Dalali huyu, au sio? Huyu hapa Try Again. Wengine mtanisaidia.
Au tuliwataja, yani uwepo wa Mangungu na uwepo wa Try Again.
Try Again
Manake ni package ambayo imekamilika.
Imekamilika.
Kwani yule kule ni nani?
Huyu Jaji Mihayo.
Hapo chini kidogo kwenye kuna kushoto, hapo kushoto.
Hapa.
Nyuma.
Huyu ndo Mangungu.
Mangungu.
Huyu Mohamed Dewji. Mwenyekiti sasa wa bodi ya wakurugenzi. Huyu ni mwenyekiti wa bodi.
Kikao kimekamilika.
Yaani
Ni jopo kubwa ukiangalia kuna
katika mna lugha yenu ile metalini ile makomrade.
Waandamizi Akidi imetimia.
akidi. Akidi Imetimia.
imekamilika. Akidi.
Yaani wawakilishi upande wa wanachama wapo.
Wawakilishi
upande wa mwekezaji wapo. Kwa hiyo wanajadili tumefeli wapi.
Nimeona pia kwenye picha zingine hata Swedi Nkwabi.
Hicho ni kikao cha kikulungwa hicho.
Hawa ni wakulungwa.
Wakulungwa wamekaa hapo, wakitoka wanakuja, wakitoka wanatoka na azimio.
Sasa tuone Ahmed anasemaje kwenye kikao hichi. Ahmed anasemaje? Hii hapa. Anasema kikao cha leo baina ya bodi ya wakurugenzi na baraza la washauri la klabu yetu ni dalili njema za maandalizi ya msimu ujao. Kwa sasa wana Simba tuwe watulivu, tuwape nafasi viongozi wetu waendelee na mikakati ya kuitengeneza Simba yetu kwa msimu ujao. Kupitia ile picha ile. Haya ni maneno ya Ahmed. Sema inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akipenda au vipi? Ama tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu nimemsikia Ally Kamwe anasema mwakani huenda nafasi ya pili akawa Azam.
Yes, akizungumza na UFM Radio.
Ya tatu.
Ya ya tatu Mtibwa.
tatu sasa
Mtibwa.
Hiyo sasa unataja wewe. Ni Ali au ni wewe?
Rashidi, hiyo maoni yako Rashidi, maoni yako binafsi.
Labda ngoja. Ulama, mimi nimemsikia kweli.
Huyu bwana Ali.
Mimi nimemsikia kweli Kamwe akisema ya kwamba wanakutana na Azam huko katika mihangaiko. Yaani Yanga wakiwa wanatafuta vitu vyao huko wanaoona kwamba watawasaidia katika timu yao. Wanakutana na Azam kumbe nao wapo huko. Kumbe na nyinyi mnafika huko. Alisema nyinyi kumbe mpo serious. Hayo ni maneno ya Ali.
Kwamba katika mihangaiko yao.
Ni katika mihangaiko Vipi?
ile. Bwana mbona tuelewani? Mnakutana hivi.
Mnakutana unajua. Kumbe na nyinyi mnafika kwa nyinyi mpo serious kuelekea msimu ujao.
Sasa kikao cha Kurungwa.
Sasa yeye akataja tu kwamba Azam kwa namna anavyoona wanavyohangaika msimu huu. Ni kwamba hii timu inaweza ikashika nafasi ya pili. Akaulizwa nafasi ya kwanza, hilo linajulikana. Sasa nafasi ya tatu huyu bwana
ndio kaniambia Mtibwa.
Ameshatoa kodi.
Sasa wa kwanza wa pili na nimetaja wa kwanza
wa tatu nani? Aliyetaja Ali.
Ali kasema wa kwanza
na wa pili. Yeye akasema wa pili.
Kasema wa kwanza na wa pili.
Wewe
wa tatu nimemtajia.
Maoni yako. Hatujakatai maoni ya Rashid.
Wewe ndio Rashid.